Mambo vipi Tanzania? Karibuni kwenye kipindi chenu cha Minibuzz. Kama kawaida tuna mada mbili na tuko mtaani. Mada ya kwanza tunaangalia usafirishaji katika ukanda wa kati. Ya pili Kanki.
Mada pili nasema, je, ni sahihi kumuua mtu ukimuhisi ni mchawi? Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.
Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye minibazi. Minibuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. Minibuzz.
Ukiangalia historia, sauti imekuwa na nguvu sana. Biblia na Qur'an na vitabu vyote vya dini vinaongelea kuhusu ulimi na sauti ambayo vinaweza kubadilisha dunia, kuleta maafa au kuleta maendeleo. Na hiyo ndiyo nishati ambayo inaendesha kipindi hichi cha Minibuzz kinachoanza sasa. Kipindi hichi kinakujia kwa miaka 3 mfululizo kikitaka sauti yako, hoja yako, hisia yako. Na tunaamini kabisa kwamba hoja ya Tanzania ndiyo inayojenga taifa hili. Jina langu Daniel Kicho, na kwa miaka 3 ni mtumishi wenu Mtanzania mzalendo, nikiwa hapa kazini nikishirikiana na dada yetu wa Minibuzz anaitwa nani?
Naitwa Kanki Mwaigomole, karibu utoe hoja.
Mapumziko mafupi, tukirudi mada kwanza itaanza. Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada ya kwanza katika kipindi cha mada mbili umefika. Tunaanza na nini dada Kanki?
Leo tunaongelea usafirishaji wa mizigo ukanda wa kati. Je, Watanzania wanafahamu ukanda wa kati maana yake nini?
Maana ya ukanda wa kati ina umuhimu gani kwa Tanzania? Kwa nini muhimu kwa biashara? Nchi gani zina ukanda unapita kwenye nchi gani na kadhalika. Na neno hili Kanki linaitwa Central Corridor.
Kabisa.
Ni neno ambalo ni corridor ambayo inapita centrally kwenye nchi ambazo zinapakana za Afrika Mashariki. Kwa hiyo
Afrika Mashariki na Kati au Afrika Mashariki peke yake?
Afrika Mashariki na Kati. Very right. Na kama Watanzania wanafahamu, mzigo ukitoka nje au ukianza safari yake pale bandari ya Dar es Salaam, labda unaenda Rwanda, lazima kuna njia ambazo mzigo huu unapita. Lazima kuna processes ambazo zinafika.
Mizigo ya kibiashara.
Hayo mizigo ya kibiashara, labda kuna vitu vimeagizwa China inabidi vipelekwe Zambia, labda kuna mizigo imeagizwa China inabidi ipelekwe DRC, labda kuna vitu ambavyo sisi wa Tanzania tunataka kupeleka Burundi. Lazima kuna njia ambayo inapita ili iweze kufika, na hiyo ndiyo ukanda wa kati. Huo ndio ukanda ambao mizigo yetu inapita na biashara nyingi zinatumika. Kwa hiyo tunataka kuongelea hili swala, changamoto ambazo zipo kwenye njia hii, waliosafiri au waliosafirisha mizigo kwenye njia hii, Watanzania wanaifahamu, na je, wakishaifahamu kuna faida gani, mitazamo yao yote utaipata kwenye kipindi hichi. Brother, hapo kwa uelewa wako, ukanda huu labda watu wanatumia au wasafirishaji mizigo kwenda kwenye hizo nchi, lakini kama Watanzania ni ruti hizo hizo za basi tunazotumia au kuna barabara zingine?
Naam. Na hata mabasi yanapitia huko huko, hususan mimi natoka Mara. Sasa ninapokwenda Mara lazima nipitie mikoa yote ya kanda ya kati hiyo kwa ajili ya kuingia Musoma.
Na huko Mara mnatumia hiyo barabara kupeleka mizigo nje ya nchi?
Tunatumia, unaweza ukapita njia ukanda wa kati huu ukaenda mpaka Musoma, alafu vile vile ukasafirisha kwenda Uganda, ukasafirisha kwenda Nairobi na DRC vile vile. Mara ukifika Tinde pale inachipua kwenda DRC.
Mimi nataka tuanze safari, tuseme wewe ni dereva, umeanza sasa, umetoka bandarini pale Dar es Salaam, una mzigo wako, umeshafanyiwa uchukuzi, umeshafanyiwa clearing and forwarding, unatakiwa kuupeleka Burundi kupitia ukanda wa kati.
Ndio. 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 Ndio.
Tueleze changamoto za dereva ambaye anasafirisha au safari ikoje
Safari huwa ni mzuri sana, hususani sasa barabara isharekebishwa iko safi, lakini mle kitu ambacho huwa kinanikera ni mapolisi hawa matrafiki kwenye hii njia, maana wanajificha wale, wanajificha alafu wanakushtukiza.
kwenye hii njia. Hebu tuambie ikoje, changamoto ni.
Unaweza ukawa spidi labda 100 au 120, wanakushtukiza katikati ya barabara, wanakusimamisha. Sasa kusimama ni shughuli pale, na njia yetu hii ni sio pana sana kihivo.
Sasa hebu twende tuzame ndani Kanki, tuangalie kipengele ambacho lengo lake ni kujaribu kufungua kwenye hii mada zaidi. Kwa hiyo tutakutana na mama mmoja ambaye namuita Dada Rukia. Ni mkurugenzi huko katika Central Corridor, ni agency au taasisi ya kiserikali ambayo inashughulikia mahususi kuhakikisha kwamba ruti hii inayounganisha hizi nchi za Afrika Mashariki na Kati Inatunzwa, biashara inafanywa, safari zinafanywa vizuri na hata nchi zote zinafaidika kupitia trade au biashara inayofanywa katika ruti hii.
Huo ukanda wa kati.
Kwa hiyo mimi sio mtaalamu wa mambo ya usafirishaji. Hebu tumsikie dada yetu au mama yetu, alafu turudi na kuongea na Watanzania.
Tunashughulika na kusimamia usafiri wote katika huu ukanda wa kati wa unaopita ardhini na unaopita kwenye maji. Kazi yetu kubwa ni kufuatilia upitishaji wa mizigo katika ukanda wa kati wa nchi ya Tanzania ambayo unaendelea mpaka nchi za jirani za Rwanda, Burundi, Uganda na Democratic Republic of Congo. Pamoja miundombinu na huduma yote tunashughulikia kujua kuwa kuna miundombinu safi, miundombinu inaendelezwa, na pia watoaji huduma kuwa wanatoa huduma inayoridhisha kwa wateja ambao wanatumia hii njia ya Central Corridor. Yeah, ukanda wa kati ulikuwapo siku zote kama kanda nyingine, lakini kwa mnamo mwaka kwenye miaka 80 UN iliamua kuwa hizi kanda ni nzuri sana kwa maendeleo kwa sababu zinahusisha watumiaji na wanaotoa huduma. Kwa hiyo kuwe na taasisi ambazo zinasimamia uendeshaji wa hizi kanda, na ndio maana serikali ikakubaliana kuunda hii kanda ambayo kwa taasisi hii imeundwa pamoja na nchi za jirani. Mimi nafikiri ni muhimu kwa sababu kwa Mtanzania wa kawaida kuleta ile dhana ya kuwa ni faida kubwa sana kwa kusaidia kupitisha mizigo ya jirani. Wenzetu wananufaika kwa kupata njia ya urahisi iliyo na ufanisi mkubwa na iliyo na gharama ambazo kwa kila wakati tunajitahidi sisi kuangalia kuwa gharama zipungue. Taasisi hii inafuatilia sana uendeshaji wa ukanda wa kati katika sehemu nyingi sana, usafiri, sijui kutoa huduma. Usafiri uwe hasa kuwa na ufanisi, inabidi watu wote katika hiyo chain wawe na msimamo wa aina moja.
Tumerudi Daniel, tulikuwa tumemsikia Dada Rukia Shamte, mkurugenzi mtendaji mkuu kutoka huko Central Corridor au ukanda wa kati, na tumesikia maoni yake akijaribu kuelimisha Watanzania nini umuhimu wa ukanda wa kati na kadhalika. Labda Daniel, mimi nilikuwa napenda kujua labda ni changamoto gani ambazo ukanda wa kati hupitia, yani watu wanaopita pale ni changamoto gani ambazo wanazipitia?
Baadhi ya vikwazo ambavyo viko kwenye ukanda wa kati, kwa mfano kama unavyojua, miundombinu ni haiko vizuri sana. Hali ya barabara zetu kama unavyojua, barabara sio nzuri. Hali ya reli vile vile, reli nayo haiko kwenye hali nzuri sana, na hiyo kutokuwa na hali nzuri inakwamisha, inafanya muda wa kutoka bandarini kwenda hizo nchi za jirani inachukua muda mrefu sana.
Kwa mtazamo wangu yaani ninavyoona haya malori mara nyingi kama hivi ninavyosafiri naona huwa yanatufanya yaani kunakuwa yanasababisha foleni sana kama hivi tunavyoenda, yaani unakuta malori yaani yamepanga msururu mkubwa sana. Kwa hiyo barabara ni ndogo, kwa hiyo inasababisha foleni katika barabara zetu.
Kwa barabara ni ndogo, kwa hiyo safi, changamoto hiyo nyingine. Binti, na wewe huu ukanda wa kati nadhani kuna faida gani? Faida gani ya kuweza kusafirisha mzigo kutoka hapa mpaka Rwanda, mpaka Uganda, mpaka Kongo kama kijana wewe?
Kama mimi zina faida lakini kwangu mimi sizijui.
Wewe uko darasa ngapi?
Form 1.
Form 1 kuna somo inaitwa commerce. Unakumbuka commerce? Na kuna ile nani inaitwa aids to trade. Kitu gani kinasaidia trade? Transport, communication na nini? Sasa transport ni moja aids to trade. Faida ya transport ni nini kwenye uchumi?
Kwenye uchumi
Kwenye biashara, yeah,
hutusaidia kusafirisha vitu. Kama ulikuwa unataka gari ukasafirishwa kutoka bandarini, sasa kulisafirisha mpaka sehemu ulipo.
Kwa hiyo faida ya ukanda wa kati ni nini sasa?
Hutusaidia kuleta vitu mpaka mahali ulipo.
Wewe je, kama mwanamama umewahi kununua kuvaa kitenge cha Kongo wewe?
Nimewahi.
Sasa unafikiri kilifikaje huko?
Vinaitwa wax hivyo Daniel.
Nielimishe dada yangu. Kumbe wax. Umewahi kuvaa kitenge cha wax?
Nimewahi kuvaa.
Unavyo vingapi nyumbani?
Vingi tu.
Na ulitegemea vimefikaje hapa?
Kipindi hicho ndo vilikuwa vinafika na hizo treni, naona mpaka sasa hivi usafiri umetanuka, naona mpaka na mabasi.
Dada, kuna umuhimu kwa Watanzania wa kawaida kuanza sasa kufuatilia hii njia, hii ruti ya biashara na kuanza kujua kwamba inatuhusu. Nadhani
Nadhani kuna umuhimu kila mtu aifahamu hiyo njia.
Kwani kuna ndugu zako ambao ni wakulima?
Wakulima?
Ndugu zako ambao
Hapana, kuna ndugu zangu ambao ni madereva wanasafiri huko Kongo, Rwanda. Na mume wangu pia anasafiri enda Rwanda.
Wewe unahusika.
Na sasa hivi yupo njiani.
Hebu ongea kwa sauti, ongea kwa sauti kwa tusikie hiyo. Umesema?
Kaka zangu anasafiri, naenda Kongo, Burundi. Mume wangu pia anasafiri. Kama sasa hivi katoka Burundi kavuka jana, yupo nani Shinyanga anarudi.
Amekupigia, narudi bebe. Anakuletea nini kutoka huko Burundi? Anakuletea nini kutoka Burundi akisafirika?
Sijajua ni akisafiri.
Akirudi anarudi
Vitenge, mkaa, viazi.
kutoka huko nchi ya jirani. Jana tulikuwa mtaani na Watanzania tukaongelea swala la ukanda wa kati. Hebu tuwasikie walisemaje.
Serikali kama serikali, uchumi unainuka kupitia labda kodi.
Kuna kodi zinalipwa bandarini pale, kuna kodi za kwenye mizani.
Na wenzetu kule watapata mizigo yao kwa unafuu na huenda kwa haraka zaidi.
Hayo ni maoni ya Tanzania kuhusu mada ya ukanda wa kati. Sasa tusikie maoni ya Tanzania kwenye basi.
Kwa sasa ni muhimu sana kwa Watanzania kufuatilia hivi vitu. Ukiangalia ukanda wakati unapopita, wanaofaidika sio wasafirishaji tu, sio wafanyabiashara au sio wenye malori au wenye mabasi. Wanaofaidika ni jamii yote inayoishi katika ukanda wa kati. Ukiangalia kwenye sehemu wanazolala madereva, pale kuna biashara zinaendelea, kuna mamalishe wanapata faida. Ukiangalia kwenye mizani, serikali inapata mapato. Kuna faida nyingi sana. Kwa mantiki hiyo, nadhani wananchi inabidi wawe involved zaidi kufuatilia hayo mambo, watambue fursa zilizomo katika kanda hii ya kati.
All right, very good.
Daniel, unajua katika huyu ukanda wa kati naona miji inakuwa sana. Utakuta kuna mahospitali yamejengwa hapo, unaona kuna mahoteli, yani yani vitu vinaendelea, mwenyewe mji unakuwa. Unaona, nadhani ukanda wa kati ni muhimu sana.
Kwa hiyo barabara inapopita pale karibu na barabara lazima watu wataishi.
Lazima watu wataishi kwa sababu madereva malori lazima wale, lazima walale. Watu ambao wanasafiri safari ndefu, unakuta mtu anasafiri na basi kwenda mbali, ana mizigo. Kwa hiyo lazima watalala, unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo miji inakuwa.
Anyway, tumefika mwisho wa mada ya kwanza, na kama alivyosema dada Kanki, ukanda wa kati au Central Corridor ulikuwepo wa kwanza leo, lakini muhimu sana kwa maendeleo ya sisi wanajamii, wafanyabiashara, serikali zinazohusika katika ruti hii kama hizo ya Burundi, ya Uganda, ya DRC na kadhalika, kwa sababu kodi inapatikana kwenye mizani na kadhalika. Kwa hiyo ile enzi ya Mtanzania kuto kufuatilia vitu, mimi sijui naenda kusukuma zege yangu, ni wakati wa kuamka, kutambua na kuweza kuwa na sehemu ya maendeleo katika, hata kama hufanyi biashara ya usafirishaji, unaweza kuwa umepata bidhaa kama usikia mama amepata kitenge kutoka DRC Congo cha wax, ameelimisha dada Kanki cha wax.
Cha wax.
Kwa hiyo ni muhimu kujua haya mambo, na sisi kama MiniBuzz jukumu letu ni kusaidia kujitambua. Kwa hiyo tutaendelea kukupa vitu kama hivi, masomo ya kiuchumi kama haya, masuala ambayo mengine hujafikiria, lakini mwisho wa siku ukitazama faida kubwa inapatikana. Mapumziko mafupi, tutashusha watu, tukirudi mada pili utaipata.